Maro Chacha Tope ni captain wa timu ya Bitiri FC. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata matokeo, maana hao walikuwa watani zetu, majirani zetu. Tunashukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kupata matokeo pia. Baada ya hayo yote nipende kushukuru benchi la ufundi, maana tupatia maelekezo, tumeenda kuyafanyia kazi na kupata ushindi. Japo dakika 90 zimekuwa ngumu, ila ameweza kutangulia kwenye mikwaju ya penalty. Tumemaliza mchezo salama na kuibuka mabingwa.
Unawaambia nini sasa wadau wa soka kuhusu swala zima la kukuza vipaji na kuviendeleza?
Cha msingi na cha sekondari, viongozi wa juu wa TFF waje hata huku Ndondo, maana kuna wachezaji wazuri huku Ndondo, isipokuwa hawana mtu wa kuwatoka nyuma. Wakija wakaangalia wachezaji wazuri wanaweza wakachukua wakaenda wakafanya.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Peter Mita Nchama, ni mkazi wa hapa Bitiri, ni captain wa timu ya Lugalo FC. Kwa michuano hii, kwanza namshukuru Mheshimiwa NYIHITA, ameweka michuano mizuri kwenye kijiji chetu, hususan sisi vijana tumeonyesha nia, mapambano, tumecheza vizuri sana. Kwa matokeo ya leo sikutegemea mpira matokeo ya kikatili sana. Mwanzoni tulikuwa tumeshika mechi tukaitawala, tukawa sisi tunaongoza, makosa madogo madogo yametokea, wametuadhibu. Hatua ya matuta haina umbabe, isitoshe yote atakayepanga vizuri ndio atakayeshinda. Kwa michuano mingine ambayo tumesikia inatangazwa, hususan tumesikia mwalimu mkuu na kombe lingine ataleta, sisi tupo vijana tutapiga.
Wito wako sasa kwa wadau kuendeleza sasa vipaji vya vijana ambao wamekuwa wakiibuka?
Wadau kama hawa ni watu wazuri sana, kwa sababu kwanza tunaibua vipaji huku vijijini. Ligi kama hizi watu wengi wanaziona, wanazijua, na sisi tunajua kwamba tunatambulika.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.